Hello, hello, karibuni sana Maisha Kidigitali. Sasa leo kuna vipengele ambavyo naenda kuwafundisha. Kuna vitu ambavyo watu wameniomba hawajajua jinsi gani natuma Binance, natumaje Binance. Sasa leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kutuma Binance. Naenda kwenye wallet hapa. Wengi wameniomba inbox kwamba umefanyaje, mimi mbona siwezi. Sasa leo nataka kuwaonyesha. Unatafuta ile address ya Binance kutoka local Bitcoin hii hapa. Unahakikisha una hela kwenye account yako local Bitcoin. Natumaini mnajua jinsi ya kununua au kuweka 50,000 au 100,000 au kuweka hela yoyote local Bitcoin. Video zipo huko nyuma. Issue mnataka kujua jinsi gani ya kutuma kwenda Binance. Unafanya hivi. Unaweka address hapa. Address ni sana anwani. Unaenda kwenye hapa, naenda kwenye Binance mkajionee. Haya, hii ndio Binance. Hii ndio Binance. Sasa mimi niko kwenye Binance Lite. Binance Lite unaipataje? Unabonyeza hapa, kuna switch kama ya umeme. Ngoja nipeleke switch hapa. Hapa, hapa. Unaelewa? Hapa unabonyeza, unaingia Lite. Ukiingia Pro sio. Kwa hiyo ukiingia kwenye application yetu, natumaini umejisajili hapo, link iko chini. Ukijisajili unabonyeza hapa, inakuwa kama ilivyo hivi. Kutoka Pro inakuwa Lite, inakuwa rahisi wewe kufanya hivyo. Basi viko vipengele vitatu. Hii convert, hii ndio ya kuconvert kwa sarafu nyingine. Hii hapa kwenda kwenye wallet yako unaona kiasi gani. Hii hapa kuangalia soko iko hapa. Sasa hapa mimi naenda kwenye nani hapa. Nataka ni deposit, unaweza kubonyeza deposit hapa au ukaitafuta BTC ukabonyeza deposit. Kwa hiyo nataka nibonyeze deposit iwe rahisi watu kuelewa. Deposit. Nafanya kwa wale ambao walishindwa kuelewa. Naweka BTC hii hapa. Sawa, naibonyeza hiyo. Nikibonyeza hiyo BTC Bitcoin, nachagua network hii hapa Bitcoin. Hizi sichagui, hizi na maana yangu. Chagua hii hapa, unapokea kutoka wallet nyingine. Chagua, nabonyeza. Baadaye unapata hii hapa. Unapata nini? Wallet yako, address. Unapata wallet address. Jamani, hapo unapata wallet address ndio unaweka kule. Nimeicopy. Unaona amenionyesha nimecopy. Copy, naenda kwenye, natumaini hapa mmejua jinsi ya kuingia. Hapa unaweka hivi. Unaicopy ile wallet address ambayo umeinanili. Unaicopy na kupaste, unaipaste hapo. Hauwezi kuiandika hiyo, unaipaste. Ukicopy kule unaipaste hapo. Baadaye sasa hapo hii TZ shillings, local Bitcoin hiyo kama umejisajili Tanzania anakuonyesha TZ shillings. Jamani, nataka kutuma 20,000. Labda 20,000. 20,000. Hata 25 tuseme. 25. 25. Nataka kutuma 25,000. Sawa. Nataka kutuma 25,000. Au kutuma 25,000, ukishaandika hapa, unaandika hapa. Una click hapa, unabonyeza. Ukibonyeza hapo tayari automatic inajiandika Bitcoin ngapi. Natumaini mnaangalia vizuri. Imeshajiandika Bitcoin ngapi. Unaenda unabonyeza nini? Samahani. Unabonyeza hapa continue. Continue. Ukiweka hapa utahitaji password yako. Najua umejua hiyo ndio jinsi ya kutuma. Hivyo ndio jinsi ya kutuma. Na unaandika password yako. Siri yangu jamani. Nimeshaandika password. Ukishaandika password, una send wallet. Hii Bitcoin hakikisha iko ile ndio ile ulotuma. Unabonyeza hapo send. Tayari nimetuma kwenda Binance. Tayari nimetuma kwenda Binance. Simple as that. Kwa nimeingiaje hapa jamani? Nakumbusha tena nimeingiaje hapa. Ngoja nirudi nyuma. Nilipofika kwenye wallet yangu nikabonyeza wallet, neno wallet hapo. Unaona? Nikabonyeza neno wallet, nikaandika hapa, nikaandika hapa amount, sio lazima hapo kuandika, nikaandika hapa amount, alafu nikaclick hapa ile amount ikajisoma hapa. Unaweza hata usiklik itajisoma wakati unaandika, alafu kwa continue. Ndio hivyo inaenda kwenye Binance. Ikiingia kule, angalia video ifuatayo.
Nina convert vipi Binance kuwa sarafu nyingine? Sawa, ina convert vipi kuwa Shiba Inu? Nitatoa mfano wa Shiba Inu kwa sababu ina trend sasa hivi. Na asanteni sana, hakikisheni mna subscribe hii channel na mjifunze zaidi. Hivyo ndivyo short form ya kutuma kutoka Bitcoin, local Bitcoin kwenda Binance. Asanteni sana, msisahau kunifollow ndugu zangu. Hakikisha una follow hii channel, unanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, hakikisha una subscribe hii channel ili usipitwe na kitu. Jamani, watu wanatengeneza mamilioni kupitia hizi sarafu zingine ndogo ambazo zinaanza. Shiba Inu kwa sasa hivi, kwa muda huu ambao nimeposti, I say watu wameshatengeneza hela nyingi. Asanteni sana, karibuni Maisha Kidigitali. Nafundisha bure na muelewe. Kama kuna issue mnakosoa, mnaandika chini ili mjifunze zaidi.
Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo, ukishabonyeza unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.